Ya mzee Ruto, habari yako? Ah, uko salama? Ya off late nimekuwa nikisikia ukinung'unika sana my friend. Shida ni nini? Ya unasema rais sijui anafanya nini, anafanya nini. Wewe kivyako ukiangalia rais anapaswa kufanya nini? Chenye ani akichaguliwa anafaa kufanya nini?
Rais amechaguliwa ili tuweze kupanga maendeleo na kusimamia maendeleo ya Wakenya milioni 45.
Ah, umesema vizuri. Sasa kwa hivyo hajachaguliwa kufanya kazi gani?
Rais hajachaguliwa kushughulikia watu tano sita.
Lakini mheshimiwa, sasa hao watu wanamsumbua kivipi? Kwa sababu ni kama pia hata wanajaribu kuwa kama wewe, wanajaribu kutafuta maeneo yenye wanaweza wasaidika kama wewe. Sasa hao watu wanamsumbua kivipi?
Tena wanazidi kusumbua rais saa hizi ati sisi utupange.
Ah, Bwana Ruto hapo umezidi. Unasema tu ako na nini?
Na hawaelewani, kila mtu ako na tamaa, huyu ako na tamaa, huyu mwingine anasema sijui ako na risasi ngapi, ule mwingine aweze anasema aweze kufanya kazi na huyu mwingine. Sasa wanamsumbua rais, badala ya rais kufanyia kazi wa Kenya. Sasa rais amekuwa ati anashughulikia watu watano hapo.
Okay, mkubwa, tumekuelewa, tumekuelewa sana. Sasa ujumbe gani unaweza waambia?
Nyinyi wakati mnaendelea na confusion, Wakenya wale wengine wote tayari wamejipanga, tunawangoja.
Ah, Bwana Ruto, mheshimiwa, kiasi kidogo naona mzee Magoha hapa ananipigia. Acha nikuhold kidogo. Ya Magoha, mambo? Yes, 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 my friend. Ah. Ehe. Hiyo ni mzuri sana my friend. Mm. Ya, sasa ulikuwa unaniambia hao wazazi walevi wanatakana, unaweza ambia je wazazi walevi?
A child will do what you do.
Ah, rafiki yangu unaniangusha sasa. Sasa wakitaka kulewa watafanya aje?
Please, there's a bedroom which is private.
Vini mambo ya Baite unasumbua sana wewe. Sasa kuna demu mwenye alikuwa anasumbua hapa, alikuwa anataka kukuja na lakini ako na mtu. Ya ako na mtu, yaani mtu ule mwenye anasumbua. Kwa hiyo kwa huyo mtu yeye ni nyumba kubwa, lakini alikuwa anataka mahali penye anaweza kuwa nyumba ndogo. Na amekatalia kwanza kwa huyo mtu. Sasa wewe unaweza mwambia aje?
UKIWACHWA uniambie.
Magoha. Sasa nilikuwa nadhani utavumilia kwa ni kuhold kiasi. Sawa sawa, nashukuru nashukuru. Ah, sasa huyo nyumba ndogo mwenye ulipata juzi ukipeleka kwa wazazi wako utawaambia aje? Yaani utampresent aje?
Simama waone wewe vizuri. Turn round, let them see you.